Asante kwa wewe ambaye unaendelea kuitazama Mlimani TV. Hii ni Mlimani Leo Asubuhi na sasa ni wasaa wa Jahara sehemu ya kwanza, ambapo hapa tuna mgeni wetu, tunazungumza mengi kuhusiana na masuala mazima ya maendeleo, kwa sababu kwenye neno maendeleo kuna leo kimaanisha siku ya leo, na leo ni mwisho wa mwezi tarehe 31 ya mwezi huu hapa wa 8 mwaka ni 2021. Niko na Eliudi Shangai, huyu ni production manager kutokea taasisi ya Legal and Social Development. Tunazungumza masuala mbalimbali kuhusiana na maendeleo. Karibu sana Eliudi Shangai.
Asante sana Mr. Goodbye.
Nilikuwa juzi na nimepita sehemu nikawa nazungumza na vijana.
Mm, mm,
Sasa kabla sijafika kuzungumza nao nikawa nimewasalimia za saizi. Wale vijana wakashindwa kuitikia kwa sababu ile salamu sijui nilikuwa imewazidi sana, sijajua shida ni nini.
mm,
Kuna salamu pengine inafaa kusalimiana nao vijana.
mm.
Tuachane nao, tuanze kwa kuangazia taasisi yenu inajihusisha na nini haswa, hii taasisi ya Legal and Social Development.
Asante sana ndugu mtangazaji. Awali nipende kukushukuru kwanza kwa kunipa nafasi ya ujio huu wa kuwa na wewe katika kipindi hiki cha Jahara ndani ya Mlimani Leo Asubuhi.
Yes. Mlimani Leo Asubuhi.
Mimi kama ulivyosema ni production manager ndani ya Legal and Social Development Aid. Legal and Social Development Aid ni taasisi isiyo ya kiserikali, yani non government organization, ambayo yenyewe inahusika na masuala mazima ya kisheria, lakini zaidi masuala ya uelimishaji wa jamii na uelimishaji katika maendeleo ndani ya jamii. Hiyo ndio Legal and Social Development Aid. Naam.
Yes. Sasa kuna tofauti iliyopo kati ya maendeleo na ustawi wa jamii, kwa sababu unapojaribu kupitia pitia vitu baadhi ambavyo vimezungumzia kuhusiana na masuala ya maendeleo, huwezi kuacha, yani huwezi kukosa neno ustawi wa jamii.
Mm.
Tofauti uliopo kati ya maendeleo na ustawi wa jamii ni upi?
Asante. Maendeleo ni neno pana sana, na ukitafsiri neno maendeleo kila mmoja atakupa maana yake, lakini kwa mimi naweza nikakwambia kwamba maendeleo ni mchakato wa kujenga uwezo wa jamii endelevu. I mean, mchakato wa kujenga uwezo wa jamii endelevu inayojiamini na yenye kujituma na kushiriki kimsingi katika masuala mazima ya kijamii. Lakini ustawi wa jamii ni mchakato pia wa kuijenga jamii kimaadili. Naam.
Yes, napozungumzia jamii endelevu ni jamii ya aina gani kwa yule ambaye anatutazama pengine anashindwa kujua ndio hii jamii ambayo tunaiona kila siku au kuna jamii nyingine tofauti na hii ambayo tuko nayo, sababu sisi tuna jamii yetu ambapo kila mtu katoka.
Jamii endelevu ni jamii ambayo imeendelea kiuchumi, kijamii na katika nyanja mbalimbali pia, kwa sababu maendeleo tunarudi pale pale tunasema kwamba ni mchakato. Kwa hiyo ikiwa imechakata katika sehemu zote tatu hizo, kijamii, kiuchumi, kielimu, ndio tukasema jamii imeendelea kimaendeleo. Kwa mfano jamii yetu ya Kitanzania sasa hivi tunasema imeendelea kutokana na mambo ambayo yanafanyika ndani ya nchi yetu hii. Tunaona miradi mbalimbali serikali inaiongoza na vitu kadha wa kadha ambavyo kimsingi mtu akiona sasa hivi akipita Ubungo ya zamani na Tazara ya zamani anasema Tanzania sasa hivi kuna maendeleo. Kwa hiyo jamii iliyoendelea ni jamii ambayo imekuwa katika hizo nyanja ambazo nimekutajia hapo.
Yes, tunapozungumzia maendeleo tunayaweka katika namna mbili. Kuna maendeleo ya mtu binafsi na maendeleo ya jamii kiujumla ambayo sisi ndo tunayatarget, ndo swala letu haswa liko hapo. Na tunapozungumzia maendeleo ya jamii, nini haswa ambacho sisi tunakuwa tunakilenga?
Asante. Unaposema maendeleo ya jamii, ili jamii iendelee lazima kuwe na mlengo hususan katika masuala mazima ya kiuchumi na kijamii yenyewe kama jamii yenyewe. Jamii iliyoendelea unakuta kuna mambo mazuri yanaendelea ndani ya jamii, uwepo wa miradi mbalimbali, shule, taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali ambazo kimsingi kupitia hizo zinashirikiana kwa pamoja. Ile nguvu ya pamoja ndio tunaleta sasa muunganiko wa jamii yetu, kusema jamii hii imeendelea.
Yes. Turudi sasa kwenye taasisi yenu ambayo ni Legal and Social Development. Mnawafikia vipi wananchi na mbinu ambazo mnatumia kuwafikia wananchi kwenye msaada hususan haya masuala ya kisheria?
Asante sana. Legal and Social Development Aid tuna mlengo mkuu. Kwanza ni taasisi ambayo ni changa, ndani ya jamii yetu ya Kitanzania, lakini sisi hatuchukulii uchanga wetu katika kufanya mambo kidogodogo. Sisi tuna mtazamo mkubwa wa kufanya mambo mengi. Sisi tuna mlengo. Mimi kama production manager tuna mipango mikakati yetu ambayo sisi kama taasisi tumeiweka, hususan katika kuifikia jamii, kuelimisha jamii kwa njia ya animations, videos fupi fupi zile, masuala ya jamii kupitia maigizo ya picha pamoja na ya sauti, lakini vile vile kupata platforms kama hizi za kuja kuongea na wanajamii wenyewe ambao wanatutazama sasa hivi kupitia Mlimani TV. Kwa hivyo kupitia vitu vyetu hivi vya kiutaalamu tunasema animations, videos pamoja na brochures mbalimbali, ndio mlengo wetu wa mkuu ambao unaweza kutusaidia sisi kuifikia jamii pamoja na social media mbalimbali.
Yes, tunapozungumzia hivi vitu vyote, animation, picha tofauti tofauti na masuala ya media, tunajua kuna gharama ambazo zinahitajika ili kuziendesha. Nani haswa ambaye yuko nyuma yenu? Au kwa sababu tunajua mashirika mengi ya NGOs kwa mfano yako nyuma pembeni, kuna msaada kutokea nchi za wenzetu ambao wana washirika. Sababu hivi ambavyo mmevitaja kwa mfano animation, picha tofauti tofauti na kutembelea media ni vitu ambavyo vina gharama kuzigharamikia ili muweze kukamilisha na kuwafikia wale wanajamii ambao mmewatarget.
Asante, swali zuri sana. Good luck. Mimi binafsi ndani ya taasisi yetu hatujapeana vitengo kwa kuangalia una nini, lakini tume seek professional zaidi. Tumeangalia ujuzi ambao mtu anao. Mimi unaniona hapa ni mwanahabari kabisa, lakini pia nafanya masuala mazima ya production. Kwa hivyo kuna timu ambayo ipo kwa ajili ya masuala hayo ya production, na vifaa tunavyo vya kutosha kwa ajili ya kuanza kufanya kazi zetu. Tumepata usajili wetu, tumeupata tarehe 12 hapa juzi juzi. Na moja kati ya vitu ambavyo tunaviendelea ni kuendelea kukusanya mbinu mbalimbali za kiufundi, kwa sababu NGOs zipo nyingi, NGOs za legal ziko nyingi sana. Sasa ni wakati wetu sasa wa sisi kuja kivingine, kuja kimaendeleo zaidi kama taasisi yetu inavyosema, katika kuleta mlengo ama usawa katika kufanya hili swala. Kwa hivyo nikutoe wasiwasi, hatuna backup yoyote nyuma, lakini sisi wenyewe tuna komiti yetu ambayo inajishughulisha na masuala mazima haya ya production, ikiongozwa na mimi mkurugenzi wao
Sawa sawa. Tumezungumzia kuhusiana na namna ambavyo mnafikia na mbinu mnazotumia kuwafikia wananchi. Malengo haswa ya Legal and Social Development ni yapi kama kampuni?
kama taasisi.
Yes, kama taasisi niseme hivi.
Lengo la kwanza sisi ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata uelewa zaidi wa masuala mazima ya kisheria. Tunaposema sheria ni kwamba watu tunafahamu, sio wote wanafahamu haki zao ambazo wanapaswa kuwa nao. Kwa sisi tumejikita zaidi katika kuwaelimisha wanajamii kwamba ukifanya hiki sio vizuri, ukifanya hivi ni vizuri. Kwa hiyo lengo kubwa ni kutoa elimu kwa wanajamii, lakini lengo kubwa lingine ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inaendelea vizuri kwa kuandaa seminars mbalimbali za ujasiriamali. Kama unavyoona hakuna legal peke yake, ila kuna Legal and Social Development Aid. Kwa hiyo katika maendeleo mazima ya kijamii lazima tuone ni mlengo gani ambaye anatakiwa kufikiwa zaidi. Tunaona kabisa ni mwanajamii. Mwanajamii tunamfikiaje? Kwa hivyo tunaandaa semina pia mbalimbali za kiujasiriamali na masuala mazima ya kimaendeleo ya kijamii. Lakini pia tunashirikiana na wanasheria wetu ndani ya taasisi kutoa misaada mbalimbali ya kimahakama. Naam.
Legal and Social Development mnashirikiana vipi na wanasheria wenzenu? Kwa sababu kuna taasisi nyingi za sheria ambazo pia zinafanya kazi kama mnayofanya nyie. Mnashirikiana vipi na wanasheria wenzenu ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku tunapata, yani lengo letu ni moja, kuifikisha jamii sehemu fulani?
Nafikiri kama nilivyokuambia Goodluck, taasisi yetu bado ni changa, bado ni mpya, na kufikia sasa hivi tunaweza kusema ni sasa na definition ya maendeleo ni mchakato pia. Kwa hiyo tutaangalia nani wa kukaa naye chini, nani wa kuongea naye, nani ukimpa jambo lako anaweza Kubali kwa wakati, then tunafanya kazi. Sisi kama Legal and Social Development Aid hatuna hiana na mtu. Tunakaribisha watu wote wa kisheria na watu wa nyanja kama hizo. Tuje tukae chini, tukae mezani, tuangalie ni jinsi gani tunaisaidia jamii yetu kwa pamoja. Lakini kwa sasa hivi bado hatujawa na muunganiko na sehemu yoyote ile.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni JAHARA sehemu ya kwanza Mlimani Leo Asubuhi. Minje Good Luck ndo langu jina, niko na mgeni wangu hapa Eliud Shangai ambaye ni production manager kutokea Legal and Social Development. Tunazungumza kuhusiana na njia gani nzuri za kufanya wanajamii ili wapate maendeleo endelevu ambayo si yanaishia tu hapo yalipo, bali yanaendelea, kwa sababu maendeleo ni kitendo ambacho ni process kama anavyosema Eliud Shangai kwamba kila siku kipo, kila siku wananchi wanahitajika wakipate. Tunaendelea kuzungumza naye, amezungumza mengi ikiwemo mchakato endelevu, amezungumza kuhusiana na taasisi yao ni changa, changamoto ambazo wanapitia na gharama pia ambazo wanatumia, kutegemea wao hawana mtu nyuma yao ambao anawatengenezea fursa, pengine anawapa kipato cha wao kuendeleza kile ambacho wanakifanya, na ukizingatia wao ni vijana. Sasa ushiriki wa vijana kwenye kupigania malengo yenu makuu kama taasisi ni upi? Yaani kunajua kuna ile vijana wanawasapoti nyie, kuna sijui niweke kwa katika namna gani, lakini kuna jamii tu ipo kwa ajili ya kusaidia. Kuna wale vijana ambao wanajitolea ili kusaidia kwa lengo lile lile target yenu ambayo nyie mmeitaka katika jamii, ila kuna vijana tu wamejitolea kuwasaidia ili muhakikishe kwamba malengo katika jamii yanafikiwa ya kuhusiana na masuala ya kisheria.
Asante sana. Ushiriki ndani ya taasisi yetu kwa upande mzima wa vijana, tunaweza tukasema kwamba ni upo kwa asilimia 75. Asilimia 75 kwa sababu gani? Kwanza, waanzilishi na wadau wakubwa wa Legal and Social Development Aid, asilimia kubwa kwanza ni vijana.
Yes.
Kwa hivyo pia kuna malengo endelevu ambayo tunayapanga sisi kama taasisi ya kuwasogelea vijana na kuona namna gani vijana tunakuza ushiriki wao katika masuala mazima ya kisheria, lakini maendeleo ya jamii. Na kwa hivyo kuna vitu tarajie mambo mazuri, tutakuja kuzunguka kwenye taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali. Na maanisha hapa kuna vyuo mbalimbali vipo, kuna vyuo vya sheria vingi, kuna vyuo UDSM wapi, IFM. Tunapanga hiyo mikakati ya kwenda kutafuta hao vijana na kufanya nao, lakini kwa sasa hivi tuna vijana wa kutosha. Kama nilivyokuambia ni taasisi ya vijana, lakini inahusika na masuala hayo ya kisheria pamoja na maendeleo ya kijamii. Kwa hivyo ushiriki wa vijana kwa namna moja ama nyingine ni mzuri na ni mkubwa.
Kwa kijana ambaye anatazama pale pengine anataka kujiunga kwenye taasisi yenu ya Legal and Social Development, mnamkaribisha?
Kimsingi tunamkaribisha, kwani tukatae sasa? Tunamkaribisha, lakini atafuata tu vigezo na masharti ili aje tujumuike naye, tuangalie namna gani tunaisaidia jamii yetu, kwa sababu sote tuko kwa nia moja, lengo kuu ni moja, kuhakikisha jamii yetu inasonga mbele. Kwa hivyo ni rai yangu kwa vijana ambao mnanitazama sasa hivi kupitia Mlimani Television, karibuni sana Legal and Social Development Aid. Kwa pamoja tukuze jamii yetu katika nyanja za kisheria, lakini na kijamii kwa ujumla na maendeleo mazima ya kijamii. Naam.
Kila kitu kina vigezo na masharti ambayo inapaswa yazingatiwe ili uweze kufikia. Umezungumza kuhusiana na vijana na ukasema vijana tunawakaribisha, ila tu wawe na vile vigezo ambavyo tumeweka. Hivi ni vigezo gani ambavyo mmeweka nyie kama taasisi ili kijana aweze kujiunga na nyie?
Sisi tuna katiba. Katiba ni mwongozo wetu ambao unatuongoza. Kwa hivyo tunamwangalia kijana ana impact gani ndani ya jamii, kwa sababu sio kila mtu utamkaribisha afanye vitu. Tunaangalia impact yake ndani ya jamii. Kwa hivyo kama wengine sasa hivi ukiwaambia habari za volunteerism hawapendi kabisa kujitolea. Wanakuambia mimi nikajitolee sasa si bora nilale nyumbani. Kwa hiyo tunamwangalia na kijana mwenyewe, je, ni mhitaji wa hicho kitu au ni mvurugaji? Umeona? Kwa hiyo kuna mhitaji na mvurugaji. Kwa hiyo kupitia hivyo vyote ndio vigezo vyetu. Lakini tuna katiba yetu ambayo inatuongoza sisi kama Legal and Social Development Aid. Kwa hiyo kwa anahitaji, ndio maana nikasema tunawakaribisha kwamba na sisi tutakuwa na nafasi sasa ya kuangalia vijana wenye mitazamo chanya, hatuchukui chukui tu.
Naam.
Nitaka kuuliza sema kwa kuwa ni kampuni ni taasisi ni changa.
Taasisi.
Hivi taasisi na kampuni inaweza ikawa tofauti yake ni? Maana hili neno kampuni limenikaa sana mdomoni.
Utofauti wake,
Au nyie hamna lengo pengine siku moja muwe ni kampuni kubwa?
utofauti. Haya bwana. Taasisi kama taasisi yenyewe ina misingi yake, ina ethics zinazokaa na kuamend na kusema hii ni taasisi. Lakini kampuni ipo pia na ethics zake. Lakini tofauti kubwa iliyopo kati ya taasisi na kampuni, kuna taasisi zinazokuwa ni haziingizi, ni nani profitable, si ndio hivyo?
Yes.
Haziingizi salio lolote, lakini lenyewe limejizatiti kwa ajili ya kufanya vitu kwa jamii.
Kwa jamii.
Lakini kuna kampuni obviously huwezi ukafanya kazi ukategemea upate kitu kidogo ama usiingize kabisa, kwa sababu kuna mambo mengine yanaingiliana hapo katikati.
Pate.
Ili jamii yetu iendelee, kodi lazima pia iwepo.
Kabisa.
Kwa hiyo mambo kama hayo, sio kwamba sisi hatulipi kodi, mambo yapo. Kwa utofauti wake ni huo. Huku mnaweza msiingize, huku mkaingiza, kwa sababu kuna mambo mtatakiwa kulipa expertise.
Kuna siku mna malengo labda Legal and Social Development ije kuwa kampuni kubwa pengine ina matawi sio Tanzania, Afrika Mashariki.
Yes. Na sio kampuni tu, tuna mlengo mkubwa na sisi wa kuona namna gani ya kufikia watu kwa njia mbalimbali za kidigitali hizi. Kwa hiyo tuna mlengo pia wa kuangalia namna gani watu wa vijijini wanatupata. Mijini kuna TV huku, lakini kule hakuna vitu kama hivi. Sasa hivi vimeendelea, vipo kidogo, lakini tunaangalia ni mlengo gani mzuri ambao tunataka tuwafikie watu baadaye. Kwa hiyo tuna malengo mengi, lakini moja kubwa ni kupata resources za kuelimisha kama hizi, kama radio na television. Kwa hiyo huko baadaye huko kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tuna malengo na maono ya kufungua television pamoja na radio yetu.
Yes.
Naam.
Kwa lengo la kuelimisha.
Kuelimisha.
Sasa umezungumza kuhusiana na vitu vingi, namna ambavyo kijana anaweza akajiunga na taasisi yenu ya Legal and Social Development. Nataka kufahamu kuhusiana na changamoto ambazo mnakutana nazo nyie kama taasisi, na ni taasisi changa kwa sababu kila kitu kina mwanzo wake ambao mwanzo ni mgumu always kwa Waswahili ambavyo wanasema.
Good luck bwana. Nikwambie tu kitu kimoja. Katika maisha siku zote, unapoona mafanikio ujue nyuma yake changamoto lazima ziwepo. Na mtu aliyefanikiwa bila kupata changamoto lazima tumuulize kidogo. Kwa hivyo changamoto ni zipo, changamoto ndani ya taasisi zipo, lakini sisi wenyewe kama wakereketwa wa taasisi tunasema hivyo, tunazichukui kama changamoto, tunachukulia kama sehemu ya mafanikio.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu leo ukitoa 5,000 kupanda pikipiki kuja Mlimani TV kwa ajili ya kipindi, unaweza ukasema ni changamoto kwa sababu umeitoa mfukoni mwako.
Ndio.
Lakini naona mafanikio kwa sababu unajua baadaye inaweza ikapatikana vocha ambayo ukapewa, bwana nenda Mlimani.
Ndio.
Kwa hivyo changamoto sisi tunazichukulia kama sehemu ya mafanikio ndani ya taasisi yetu. Naam.
Tofauti na hiyo, kuna changamoto nyingine ambazo mnapitia kwa sababu nyie mnashughulika na masuala ya kisheria na masuala ya maendeleo kiujumla, changamoto nyingine ambazo mnazipitia ndani ya taasisi.
Ni mapema sana kuzitaja changamoto kwa sababu taasisi yetu ina wiki mbili tu mpaka sasa hivi.
Ina wiki mbili.
Kwa hiyo ni mapema sana. Ni mapema sana, labda mafanikio tu ambayo tumeweza kuyafanya sasa hivi kupitia taasisi yetu ya Legal and Social Development. Maana changamoto ni mapema sana. Hatujakuwa faced nazo kwa sasa hivi. Lakini mafanikio ambayo tumeyapata kupitia Legal and Social Development Aid ni kushirikiana na Chagua Kuwa Mwema Foundation ambayo iko chini ya Bwana Zongo.
Yes.
Yenyewe imejikita zaidi katika, imeandaa event yao ya kwenda kuwatembelea watoto wenye kansa pale Muhimbili. Kwa hivyo tulipoona Chagua Kuwa Mwema inafaa na sisi masuala yetu ya kijamii, tukasema ngoja tujoin. Kwa hivyo labda kuanzia hapo ndo tuanze kuhesabu changamoto.
Yes, ambazo zitakuwa zina face.
Lakini yes, kwa sasa hivi changamoto hakuna kwa kweli. Hata kama zitakuwepo ni hizi ndogo ndogo za nauli na nini, lakini tunazichukulia kama mafanikio sisi kama wapambanaji wa kuhakikisha jamii yetu inaelimika vizuri.
Yes.
Changamoto zetu tunachukulia kama ni mafanikio.
Kabisa. Sasa umesema hapa kwa sababu umesema kuhusiana na nyie mna malengo pengine mbeleni huko mje mfungue media, pengine muelimishe mfike sehemu tofauti tofauti, kwa sababu Tanzania ni kubwa na ina makabila mengi zaidi ya 120, kuna mikoa tofauti tofauti. Lengo ni kuelimisha. Muelimishe yule ambaye anakutazama sasa hivi kuhusiana na taasisi yenu Legal and Social Development, nini ambacho mnahusika nacho kiujumla kwa kutamatisha.
Asante sana. Mtazamaji ambaye unanitazama sasa hivi kupitia Mlimani Television, Legal and Social Development Aid ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo imejikita zaidi katika kusaidia jamii katika masuala mazima ya kisheria, kijamii pamoja na nyanja zote ambazo zipo ndani ya maendeleo. Tumezungumzia maendeleo hapa. Kwa hiyo tunaposema legal and social, kwa maana hiyo kuna masuala ya kisheria, kuna masuala ya kijamii, lakini kuna masuala ya kimaendeleo pia. Yote yanahusika ndani ya taasisi yetu. Kwa hivyo kwa ufupi naweza nikasema hivyo, Legal and Social Development Aid tunahusika na masuala mazima hayo hapo.
Yes, mtazamaji huyo ni Eliudi Shangali ambaye ni production manager kutokea Legal and Social Development. Tumezungumza naye kuhusiana na masuala ni njia gani nzuri ya kufanya ili jamii wapate maendeleo endelevu. Kazungumza mengi, kaanza kwa kufafanua kuhusiana na maendeleo kwamba maendeleo ni mchakato fulani ambao ni endelevu kama walivyokuwa wao pia taasisi wanafanya maendeleo kwa sababu wameanza, wana wiki mbili tu wao kama taasisi. Ameelezea kuhusiana na changamoto ambazo wanazipata. Kwa wewe kijana ambaye unanitazama sasa hivi unataka kujiunga na Legal and Social Development, ametaja vigezo hapa kwamba wana katiba yao ambayo iko pale, ukifika wanakupa, unaisoma, unaipitia na wanaangalia mchango wako au impact yako katika jamii ambayo wao ni target yao kuitumikia. Amezungumza pia kuhusiana na lengo lao ni jamii kuwasaidia kwenye masuala ya kisheria na masuala mengine ya kimaendeleo. Tutarudi na JAHARA sehemu ya pili. Mimi ni Minja Goodluck, nilikuwa na mgeni wangu Eliudi Shangai. Shukrani sana.
Asante sana Goodluck. Asante sana.
Tutakuhitaji siku nyingine kwa ajili ya masuala haya haya na tuzungumze mengi kuhusiana na taasisi, pengine kipindi hicho ishakuwa kampuni kubwa.
Asante sana. Bila mashaka karibu sana. Lakini pia ni mwanahabari kama nilivyosema, kwa hiyo usisite kwa mambo mengine kama haya.
Tunazungumza tu hapa tunakaa.
Tunazungumza tu ya. Naam.
Hii ni Mlimani Leo Asubuhi, ni wasaa wa JAHARA sehemu ya pili, baada ya kumalizana na JAHARA sehemu ya kwanza ambayo tulikuwa na Eliudi Shangai ambaye ni production manager kutokea Legal and Social Development Aid. Amezungumza mengi sana, ila hapa kwa sasa hivi ninaye mwanasheria Gilbert Anaeli ambaye pia ni mwanasheria kutoka kwa kampuni taasisi hiyo hiyo ya Legal and Social Development Aid, ambaye nitazungumza naye kuhusiana na umuhimu wa jamii kuelimishwa kuhusiana na masuala ya kisheria. Kuna usemi, sikumbuki ni lugha gani, lakini unasema kutokuijua sheria, ignorance of the law is not an excuse. Yani kutokuijua sheria sio chanzo cha wewe kufanya makosa ya kisheria. Gilbert Anaeli, karibu sana.
Nashukuru sana mheshimiwa. Tunapozungumzia masuala ya kisheria kwamba kutokujua sheria is not, yani isiwe kigezo cha mtu kufanya makosa, ni kwa maana sheria zimetungwa na serikali, na lengo la serikali kuhakikisha hizo sheria ni kwamba sisi pamoja na serikali au sisi kwa sisi wananchi, sheria hizi ziweze kutuongoza tusitende yale matendo ambayo sheria imekataza.
Masuala ya kisheria. Ndio.
Umeona? Sasa tunapozungumzia kwamba kutokujua sheria simpelekee mtu kutenda makosa, kwa maana gani? Tukiruhusu iko kipengele kiwe kinatumika mahakamani au mtu awe anakitumia, tutafungua maelezo mengi ambayo yatakuwa msingi. Umeona? Ndio maana tukasemaje, mtu asipojua sheria isiwe kigezo cha yeye kupata excuse, bwana mimi nilikuwa sijui, naomba unisamehe. Hapana. Kwa hiyo ndio maana tunasema mtu yote ambaye hata kama hajui sheria, in case ikatokea ameenda kinyume na sheria fulani ambayo bunge imeweza kutunga, basi mtu huyo atawajibika kama sheria inavyokaa inavyosema, bwana kama mtu fulani akivunja kitu fulani, basi sheria hii itaweza kumwadhibu vile vile pasipo kuacha kitu chochote.
Yes, na Wananchi kila siku wako na sheria ipo kwa ajili ya mwongozo kwao, sheria inawaongoza. Je, kuna umuhimu wote wa wananchi kuelimishwa kuhusiana na masuala haya hapa ya kisheria?
Ya, kuna muhimu. Kwa maana jambo la kwanza, sheria imewekwa pale kuhakikisha kwamba inalinda haki za binadamu. Umeona? Sheria imewekwa pale sio kwa lengo la kumkandamiza mtu, hapana. Sheria imetungwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ana haki juu ya masuala ya haki zake. Pia ukiachana na hilo, sheria imewekwa pale kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna uhusiano mzuri baina ya watu na serikali, na pia kunakuwa kuna uhusiano mzuri baina ya watu na watu. Kwa hiyo kuna umuhimu na kuna kila haja kila mwananchi kuweza kutambua umuhimu wa sheria ni nini. Kwa maana sheria hizi zimewekwa kwa ajili yetu sisi. Sheria hizi zimewekwa kwa ajili sisi wenyewe ziweze kutuongoza kwenye yale matendo ambayo serikali inataka.
Tuko mtaani ambapo tunatokea tunakutana na vitu vingi sana. Unakutana na ile neno amri ni marufuku kukatiza hapa, kuna mbwa mkali. Yule ambaye atakuwa amepita pale atakuwa amevunja sheria. Kuna tofauti ya amri na sheria?
Kuna tofauti lakini kama vinaendana. Amri ni kuhakikisha kwamba yani inakupa wewe onyo mtu ambaye unataka kwenda kule basi usiende kwa manufaa yako. Mfano, kwenye hii minara umeambiwa onyo usiguse kule. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba wanaamini ukiingia kule unaweza ukapata madhara. Na ukipata madhara yule mtu wa kule hatahusika kutokana tayari ameshakupa nini? Ameshakupa onyo. Sheria ziko pale kuhakikisha kwamba zinatusaidia sisi tuweze kuishi vizuri. Umeona? Mfano leo hii wewe ukitaka kwenda mahali fulani itakubidi uweze kujua sheria fulani. Tuchukulie mfano madereva wa magari. Kutokana na sheria za mabarabarani, mtu anaweza asijue sheria kivile lakini akawa na idea. Ile sheria inaweza kumsaidia yeye kuwa dereva mzuri barabarani na kuhakikisha kwamba ajali haziwezi kutokea.
Kutokea.
Lakini tunapokuja kwenye masuala ya onyo ni kwamba kule ndani huruhusiwi kufika au wewe, yani huruhusiwi kufika kwa namna yoyote ile. Kwa maana kule ndani hapakufai na hapakuhusu. Kwa hiyo ukiweza kufika kuna madhara ambayo yanaweza yakakutokea. Ndio maana tunatahadharishwa mapema, bwana usivuke kule, au ukipita huku punguza spidi, ukienda kule kuna bonde, nenda taratibu, vitu kama hivyo.
Hivi ni utaratibu gani ambao utafaa kwa wananchi kutambua sheria? Kwa sababu watu wengi hawaijui sheria, ndio maana wanaingia kwenye migogoro tofauti tofauti, changamoto ambazo pengine wanazikutana nazo. Utaratibu upi ambao unaona ukitumika huu hawa wananchi wataielewa sheria na hata tutapunguza makosa? Nilikuwa nazungumza na mwanasheria wa magereza ya Tanzania, akawa ananiambia kuhusiana na kwa mfano gereza la Keko tu lilikuwa lina uwezo wa kupokea watu 400, lakini mpaka sasa wako watu 1000. It means kuna watu wengi sana ambao wamefanya makosa, ndio maana wako pale kama wako gerezani. Utaratibu upi ambao unahisi wewe ungefanyika hawa wananchi wangeijua sana sheria na haya makosa pengine tungepunguza idadi ya watu ambao wako kule?
Utaratibu mzuri ungetumika ni utoaji wa elimu. Ya utoaji wa elimu kwa namna gani? Elimu inaweza ikatolewa kwa njia mbalimbali. Elimu inaweza ikatolewa kwenye makongamano, elimu inaweza ikatolewa mashuleni, elimu inaweza ikatolewa hata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kupitia huo mfumo wa utoaji wa elimu, basi watu wanaweza kutambua haki zao. Watu wanaweza katambua nahitajika nifanye nini, sihitajiki nifanye nini. Sheria inanipaswa nifanye nini, sheria hainipaswi mimi nifanye nini. Kwa hiyo kupitia mfumo wa utoaji wa elimu, basi watu wengi wataweza kuelimika. Hata ukiangalia kwa sasa hivi vyombo mbalimbali vya habari ya naona sasa hivi, yani naona vingi vinatoa elimu kuhusu masuala ya sheria. So kwa mtu ambaye anaweza asiende hata shule, lakini kupitia kuangalia ile vile vipindi anaweza akajifunza kitu na mwisho wa siku anaweza kuja kuwa mwanachama bora wa Tanzania hii.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Mlimani Leo Asubuhi, ni wasaa wa Jahara sehemu ya pili, na tuko na mwanasheria hapa Gilbert Anaeli ambaye tunazungumza kuhusiana na umuhimu wa jamii kuelimishwa kuhusiana na masuala ya kisheria. Huyu anatokea kampuni ya Legal, taasisi neno kampuni limenikaa sana kichwani leo. Anatokea taasisi ya Legal and Social Development Aid. Turudi kwenye kampuni yako haswa, mnawasaidiaje wananchi kwenye haya masuala ya kisheria?
Naam, naam. Kwenye taasisi yetu sisi tuna vitu mbalimbali ambavyo tumejiwekea. Jambo la kwanza tunahakikisha kwamba tunatoa msaada wa kisheria kwa mtu yote ambaye anahitaji. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye ana changamoto ya kisheria au ana tatizo lolote ambalo anahitaji mwanasheria wetu aweze kumsimamia, basi akifika kwenye kampuni yetu au akifika kwenye taasisi yetu, basi anaweza akapata msaada. Pia ukiachana na hivyo, pia tunatoa elimu mbalimbali juu ya masuala ya kisheria. Mfano mimi hapa nimeweza kufika hapa kuweza kutoa elimu. Pia na kuna wenzangu pia wako mikoani, wengine wako hapa hapa, tunatoa elimu mbalimbali juu ya masuala ya kisheria kuhakikisha kwamba Watanzania wanajua misingi ya sheria ni nini, kuhakikisha kwa Watanzania wanakuwa wanajua sheria inahitaji nini na sheria haiwapaswi kufanya nini, hata leo hii waweze kuwa raia wema kwenye nchi yetu hii. Pia ukiachana na hivyo, tunapigania haki, tunahakikisha kwamba kila Mtanzania anapata haki yake, haki ya msingi. Endapo haki ya mtu ikivunjwa, basi endapo sisi tutaona au tutasikia, basi ni lazima tutasimama na huyo Mtanzania kuhakikisha kwamba haki yake ya msingi anaipata kwa vyovyote vile.
Yes, sasa tumezungumza mengi na mengi ambayo tunaendelea kumfahamisha yule ambaye anatutazama. Je, ni haki za mwananchi ambazo hawajui na sheria wanapokamatwa na polisi? Yaani kuna haki zile ambazo Mtanzania anatakiwa azifahamu yeye kama Mtanzania, lakini hazifahamu hata anapokamatwa na polisi, yeye anakuwa hazifahamu, lakini anahitajika kufahamu ili akamatwe na polisi. Ni zipi ambazo haswa yule Mtanzania ambaye anatutazama pale anatakiwa afahamu kabla hajakamatwa na polisi?
Mwandishi, hilo swali lako ni pana, ila nitalijibu ifuatavyo.
Ndio.
Mtu endapo pale kikamatwa na polisi, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutokea. Inategemea kwanza ni aina gani ya kosa mtu ambalo amelitenda.
Amen.
Mfano, kwa makosa kawaida barabarani haya, mfano mtu umeovertake vibaya, umeenda overspeed, yani speed limit umevuka. Mfano endapo pale traffic ameweza kukushika au polisi ameweza kukushika, pale huwa adhabu inaweza ikatolewa, ambayo adhabu hiyo utaambiwa ulipe faini au utaambiwa ukae ndani siku nzima. Umeona? Ila ukiona kitu kama hiko wewe ukiwezi, kama ukiwa na mwanasheria wako, unaweza ukaomba mwanasheria wako akasimama badala yako, ambapo kesi inaweza ikaenda mahakamani. Na kesi ikienda mahakamani ndo kule ambapo unaweza kueleza ilikuwaje kwaje mpaka mwisho wa siku umeweza kuvunja sheria. Ila pia endapo umetenda kosa, mfano umesababisha ajali ambao polisi akaweza akakushika, hiko kinakuwa ni kipengele kingine kidogo. Hiyo ni kesi ambayo itakuwa ni kesi ya jamhuri pamoja na wewe, ambayo procedure zake mpaka haki yako uweze kuipata ni ngumu kidogo, ila zinawezekana. Mfano, mtu ambaye amesababisha ajali ameua watu, pale kitendo ambacho watu wameshuhudia na labda polisi wamekusanya ushahidi, ni ngumu sana kwa wewe kuweza kusema utapewa haki ya kuzungumza. Pale utachukuliwa moja kwa moja, itaikwa ndani, hiyo haki itakuja baadaye. Umeona? Kwa hiyo inategemea ni aina gani ya makosa ambayo mtu anafanya, pia inategemea pia na aina gani, yani kupitia aina ya makosa inaweza ikampatia polisi au inaweza kumpa mtu au inaweza kumpa mwananchi fursa gani au njia gani anaweza kutumia kuhakikisha kwamba haki yake ya msingi anaweza kuipata pale.
Yes, tumezoea watu wakisema mimi bwana nina daktari wangu ambaye ananitibia, anajua kuhusiana na masuala yangu ya kiafya. Ila kuna umuhimu wa mtu kuwa na mwanasheria wake.
Ya, kuna umuhimu. Yaani kwa maisha sasa hivi mwanasheria ni muhimu. Kwa maana sasa hivi kila kitu, hamna mahali ambapo utaenda ambapo utakuta hamna sheria. Kila mahali utakapoenda lazima utakuta sheria. Kwa hiyo ni vizuri nawe kuwa na mwanasheria yako. Kuna mahali utaenda sheria unaweza usijue ukatenda kosa. Sasa kama wewe umetenda kosa, unahitaji mwanasheria ambaye anajua sheria aweze kukutetea. Wanasheria wana umuhimu kama madaktari walivyo na umuhimu kwenye ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo inabidi au kama yoyote yule, inabidi uweze kufanya juu chini uweze kuwa na mwanasheria yako. Endapo tatizo lolote au janga lolote likikutokea, basi mwanasheria yako anaweza akasimama na wewe kuhakikisha kwamba haki yako ya msingi unaweza kuipata.
Yes, umezungumza kuhusiana unaweza ukaenda sehemu ukakuta kuna sheria. Je, ni sheria zipi muhimu ambazo kipaumbele inatakiwa kila mwananchi anapaswa azifahamu?
Jambo la kwanza, Tanzania tuna sheria nyingi, nyingi mno, nyingi mno. Lakini sheria ya kwanza kabisa ambayo mwananchi inabidi aweze kuifahamu tunaita sheria ya kikatiba.
Ndio.
Yaani hii ndio sheria mama kwa Tanzania. Yaani kila mwananchi, yani kwa vyovyote vile, fanya juu chini, lazima uweze kujua sheria inataka nini. Maana sheria hii ndio imeweza kutoa mwongozo wa haki ya binadamu. Sheria hii imeweza kutoa mwongozo namna gani serikali inaweza ikatenda kazi zake. Kwa kupitia hii sheria mtu akiweza kujua, basi atakuwa kidogo au atakuwa na uelewa kuhusu ambayo anahitajika afanye nini, sihitajiki nifanye nini. Mfano, ukiangalia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kutoa kwamba kila mwananchi ana haki ya kuenjoy maisha. Umeona? Lakini sheria hiyo hiyo pia imetoa kwamba kwenye haki hizo za kuenjoy maisha inakubidi unavyoenjoy maisha hakikisha huwezi kumdhuru mwenzako.
Mwingine.
Umeona? Kwa hiyo sheria hiyo mtu akiweza kuijua, basi atakuwa na uelewa zaidi kwenye masuala ya kisheria. Hiyo ndio sheria kuu ambayo kila mwananchi inabidi aweze kujua. Ukitoka hapo ndo zinafuata ndogo ndogo, ambayo ni kama sheria ya utawala, sheria za kimataifa, sheria ila kubwa kabisa ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na tunapozungumzia katiba, katiba ni mwongozo wa nchi katika vitengo mbalimbali, na kila sehemu kuna katiba tofauti tofauti, ukiachana na ile katiba kuu ambayo tunaitumia sisi kama wananchi. Hali ya nchi yetu ipoje kwa watu kujua haki zao?
Hali ya nchi kujua haki zao ni nzuri. Kwa maana tunaona vyombo mbalimbali vya habari, watu mbalimbali, wanasiasa, viongozi wetu, utawala pia ambao upo, unajitahidi sana kutoa elimu. Pia tunaona hata viongozi, unakuta kama mtu akienda kinyume basi anajaribu kutukumbushia, bwana, fuata sheria inavyosema.
Ndio.
Umeona? Katiba ziko nyingi, ila katiba kuu ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna baadhi ya sehemu au kuna sehemu mbalimbali wanakuwa na katiba zao. Hatujakataa hizo katiba zao ni nzuri, ila ni nzuri kwa maslahi yao wenyewe. Lakini tunapokuja kwa umoja wetu sisi kama Tanzania, lazima tufuate hiyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatuongoza sote sisi kwa pamoja.
Tumezungumza mengi kuhusiana na masuala ya kisheria, ila tuzungumze pia kuhusiana na Chagua Kuwa Mwema tarehe 12 mwezi wa 9, ambayo event ambayo mnaenda kuifanya. Na wewe kama mwanasheria wa Social Development Aid, nini ambacho mmekiona mkahisi kwamba jamii inahitaji msaada wetu sasa na tunahitaji tukawasaidie, na pia yule ambaye anatutazama sasa hivi pengine anataka kuungana na nyie kwenye hiyo event ambayo itafanyika tarehe 12 ya mwezi wa 9?
Kwa kweli kuhusu hiyo event mimi bado sijapata ratiba, ila nikipata nitakujulisha moja kwa moja.
Yes.
Ila kwa sasa bado sijapata hiyo ratiba.
Tumalizie kwa kumshauri mtu afanye kitu gani ili aweze kutambua sheria zake ni zipi, ili aweze kwenda kwenye mwenendo sawa bila kufanya makosa katika jamii. Mwisho wa siku tutengeneze jamii na taifa ambalo liko tu shwari, hamna masuala mazima ya uhalifu. Umezungumza hapa kuhusiana na sijui matrafiki sijui na nini, umezungumza vitu vingi sana.
Kwa mtu ambaye anataka kufahamu sheria, endapo haki yake imeweza kuvunjwa, kwanza kuna vyombo mbalimbali ambavyo wanasikiliza na inategemea ni kosa la namna gani. Umeona, mfano leo hii mtu akitenda kosa akaona hapa haki yake inavunjwa, kuna unaweza ukaenda polisi, kuna wanasheria, kuna taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya uchunguzi na haki za binadamu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo inategemea wewe hapo uko wapi. Kwa hiyo kosa lako utakaolitenda litadetermine wewe unaenda wapi. Umeona? Mfano, tunaposema masuala ya ustawi. Ustawi ni taasisi ambayo inahusika hasa na masuala ya watoto. Watoto ambao haki zao zimeweza kuvunjwa, wanandoa pia. Leo hii mfano umetenda kesi, umeweza kuua mtu, ukienda pale kidogo msaada utakuwa mgumu. Umeona? Lakini ukienda polisi kule ataweza kukusaidia. Kwa hiyo kosa la mtu lina determine yeye anaenda wapi, taasisi gani au mtu gani anaweza akamsaidia kuhakikisha kwamba haki yake ya msingi anaweza kuipata.
Naam, mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi, hii ni Mlimani Leo Asubuhi, Jahara sehemu ya pili. Tunazungumza na mgeni wetu mwanasheria Gilbert Anaeli ambaye tumezungumza naye mengi sana, lakini mada mezani ilikuwa ni umuhimu wa jamii kuelimishwa kuhusiana na masuala ya kisheria. Yeye amezungumza mengi ikiwemo utoaji wa elimu kwa wananchi ili waweze kuifahamu sheria, kwa sababu kutokujua sheria sio chanzo cha wewe kufanya makosa. Amezungumza kuhusiana na lengo kuu la taasisi ya Legal and Social Development Aid, ni watu kufahamu haki zao na namna ambavyo wao wanatetea haki za wananchi au mwananchi wa kawaida ambaye anapaswa kuzifahamu haki zao. Amezungumza kuhusiana na msaada wa kisheria, amezungumza kuhusiana na elimu kuhusiana na masuala ya kisheria, pia amezungumza kuhusiana na wao namna wanavyopigania haki, amezungumza kwamba kuhusiana na mwananchi wa kawaida haki gani ambayo anapaswa kuifahamu, kila mtu anapaswa kuyaenjoy maisha kwa namna ambavyo anaona hii iko sawa na bila kuvunja sheria za nchi ambazo ziliwekwa. Utaendelea kutazama dondoo za habari kwa ufupi ndo ambazo zinafuata, na punde tu utazitazama hapa hapa. Mimi ni Minja Goodluck, tukutane tena wakati mwingine dondoo ambazo zinafuata.